Tunakuletea habari zote za michezo kwa staili ya aina yake.
Cha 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 wote Chama Chama PM double free.
Tafadhali bonyeza alama ya subscribe kisha alama ya kengele. Asante sana. I am a champion. Caution. Please usijipigie danadana hovyo huko mtaani. Utopolo wakikuona watakusajili bure. Wanatembea na mihuri na fomu za usajili, wanajiokotea tu. Hayo yalikuwa ni maneno ya msemaji wa klabu ya soka ya Simba Haji Sunday Manara mara baada ya uongozi wa klabu ya soka ya Yanga kutangaza nyota 14 ambao watapigwa chini kwa msimu huu ulipomalizika na kutangaza kusajili baadhi ya nyota na wengine ambao wataongezwa mikataba ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africans. Kama inavyofahamika, siku ya Jumatatu Agosti 3 mwaka huu 2020, uongozi wa Yanga ulitangaza nyota 14 walioacha huru, huku mchezaji wao wa kigeni Bernard Morrison akiendelea kutumikia klabu hiyo msimu ujao kwa ligi kuu soka Tanzania bara, ingawa bado kuna sintofahamu kuhusiana na mkataba wake. Wakati Morrison akibaki, nahodha wao Papy Kabamba Tshishimbi, Mohamed Isa Banka, Mrisho Khalfan Ngassa, David Molinga, Ndama Falcao, Jafari Mohamed, Tariq Saif Kiakala, Andrew Vincent, wao mikataba yao imemalizika, hivyo wamewachwa huru kutafuta timu yoyote ambayo wanaona zitawafaa. Hivi karibuni mchezaji huyo raia wa Ghana amekuwa katika msuguano na viongozi wake akidai kwamba hajasaini mkataba mpya, huku viongozi wa Yanga wakisema alisaini mkataba mpya ambapo mkataba wa awali wa miezi 6 tayari ushamalizika. Afisa habari wa Yanga Hassan Bumbuli amesema Morrison bado ana mkataba na klabu ya Yanga. Morrison ni mchezaji wetu na ndio maana tukasema aende sehemu yoyote kusaini kweli kama anasema hana mkataba na Yanga, alieleza Hassan Bumbuli. Bumbuli amesema wachezaji Ali Mtoni, Ali Ali, Yipe Gislain na Mieng, Eric Kabamba, Rafael Daudi, Isa Maundu pamoja na Patrick Siboma na hawa hawapo katika mazungumzo ya kusitishiwa mikataba yao ambao wamepeana muda wa wiki moja kuzungumza. Wachezaji waliobaki kuitumikia Yanga ni Farouk Shikalo, Ramadhan Kabwili, Metacha Mnata, Haruna Kizimana, Fadhili Niyonzima, Deus Kaseke, Ditra Munchimbi, Balama Mapinduzi, Abdul Aziz Makame Bui, Paul Godfrey Boxer, Ade Yumsale Ahmed, Saidi Juma Makapu. Bumbuli amesema kuwa wakongwe Juma Abdul na Kelvin Yondan ambao mikataba yao imemalizika wanaendelea kuzungumza nao kwa ajili ya kupata mikataba mipya na kuendelea kusalia katika kikosi cha mabingwa hao wa kihistoria wa ligi kuu soka Tanzania bara. Lakini bali na hivyo, mwenyekiti wa kamati ya ufundi ya klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans Albinius aliweza kufunguka mambo mengi kuhusiana na taarifa hizi za kuwamwaga baadhi ya nyota ndani ya kikosi, lakini pia taarifa za yeye ama klabu ya soka ya Yanga kuweza kusajili wachezaji ikiwa bado hawajawasajili kocha mkuu ama hawajapata kocha mkuu. Huyu hapa Albinius akizungumza kuhusiana na sakata hili.
Mchezaji wa klabu hiyo. Albinius, tunaona mmetangaza kuachana na baadhi ya wachezaji. Je, pengine mmetumia vigezo gani kwa wale mliowatema na hata wale ambao mmeamua kuendelea nao?
Ukisema vigezo, mara nyingi ni ngumu sana kusema hadharani na kumwambia kila mtu. Itoshe tu kusema kwamba yani kilichosababisha klabu na hawa wachezaji kuachana, klabu na wachezaji wameongea, wamekubaliana, kwa kila mmoja anajua sababu. Unaweza ukamuuliza mchezaji akakwambia sababu, lakini kama klabu wakati mwingine kwenye kuachana kukubaliana huwa ni siri ya taasisi na muhusika.
Okay, lakini pia mnaendelea au mnafanya usajili sasa. Je, mnazingatia nini kusajili? Ni mapendekezo ya kocha au?
Swala la usajili brother, unajua lina mambo mengi sana. Ni sawasawa na kwamba kocha anaweza akaja akasajili wachezaji, baada ya miezi miwili mitatu performance ikawa poa, mkaondokana na kocha, akaja mwingine akaendelea na wale waliopo. Kwa hiyo usajili unaoendelea Yanga maanake unakidhi vigezo na matakwa ya klabu ya Yanga.
Okay, kwa sasa mnaendelea na usajili wa wachezaji. Vipi kwa upande wa kocha, tutarajie lini mkimtangaza?
Muda utakapofika kuwatangaza makocha, basi tutawatangaza wote bila kujua ni mzawa, ni mgeni ama anatokea wapi. Swala ni kwamba tupeane tu muda na litatoka kupitia katika vyombo sahihi na vyanzo sahihi vya Yanga.
Okay, katika orodha ya walioachwa hatujaona pengine jina la Bernard Morrison ambaye hivi karibuni inaonekana hamkuwa na mahusiano vizuri. Vipi Morrison kwa maana hiyo mtaendelea naye msimu unaofuata?
Ukiangalia katika app ya club rasmi kuna taarifa kuhusiana na Bernard Morrison. Nikuombe tupitie pale, unaweza ukaona.
Kwa hiyo Morrison ni mchezaji wenu halali?
Yes, bado ni mchezaji wetu. Kwa sababu tayari ni swala limeshaingia katika vyombo vya sheria, nadhani singekuwa salama sana na singekuwa busara sana kuongea. Tusubiri mpaka baadaye tutakapokuja kupewa majibu na mambo yote yatakapokuja kuwekwa sawa.
Naam, asante bana. Huyo ni mwenyekiti wa kamati ya ufundi ya klabu ya Yanga Dominicus Albinus. Tulipokuwa tukizungumza naye Sports Extra kuhusiana na kile ambacho sasa kinaendelea ndani ya klabu hiyo ya Yanga.
Yes, barabara kabisa. Nafikiri utakuwa umeweza kumsikia mwenyekiti wa kamati ya ufundi Albinus akiweza kueleza mambo yaliyojiri mara baada ya kutangaza kuwabwaga chini ama kuwapiga chini nyota hao 14, lakini pia akaweza kutangaza wale nyota ambao watasalia ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africans, lakini pia akagusia taarifa ambazo zinaendelea za usajili ndani ya Yanga wakiwa wanasajili kwa kasi ya hatari, tunaweza kusema hivyo. Tayari zaidi ya nyota watatu wakiwa wameshamwaga wino wa kuitumikia klabu ya soka ya Yanga. Lakini pia taarifa zilikuwa ni kwamba bado kocha mkuu hajatangazwa baada ya kuachana na kocha Luc Eymael ambaye naye tulishuhudia taarifa zake jana, kamati ya nidhamu ya TFF ikimpiga faini shilingi milioni 8 za Kitanzania pamoja na kumfungia miaka 2 kutofanya kazi hapa nchini Tanzania mara baada ya sauti yake kusambaa akitoa maneno ya kibaguzi dhidi ya mashabiki wa klabu ya soka ya Yanga. Kwa hiyo taarifa ndo hizi ndani ya Yanga. Taarifa bado ni nyingi sana kuhusiana na mambo ya usajili, lakini pia kuhusiana na jinsi ambavyo wanataka kukiboresha kikosi chao kwa msimu unaopita. Ukitizama kwenye baadhi ya mitandao ya kijamii hasa mtandao official pages za klabu ya soka ya Yanga, watu wengi wamekuwa wakidondoka comments zao kuhusiana na mambo mbalimbali, hasa swala hili la kupigwa chini kwa nyota hawa 14 ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africans. Ukitizama kiundani kuna baadhi ya nyota ambao wameonekana kulalamikiwa mara baada ya Yanga kutangaza kuwapiga chini, ambao ukimtizama mtu kama Patrick Sibomana ni mchezaji ambaye alionekana pengine kujituma vizuri, lakini mashabiki wengi wameona pengine angesalia ndani ya kikosi akapewa msimu mwingine, basi ingekuwa na nafasi ya yeye kuonesha kile ambacho alichokuwa nacho. Lakini wengine wameona haina haja ya kubaki na Farouk Shikalo ambaye alionekana kutokuwa na kiwango kizuri na Metacha Mnata akionekana kuwa bora zaidi katika lango la klabu ya soka ya Yanga, japo wote wamekuwa wakipishana kwenye kupigania nafasi ya kucheza katika kikosi cha kwanza cha klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans. Lakini pia wachezaji wengine ambao wamevunjiwa mikataba, mtu kama David Molinga Falcao, wengi wameona walioachwa huru kwa sababu mkataba wa Molinga umemalizika. Kwa hivyo wengi wameona kwamba Molinga pengine angepewa nafasi nyingine ya kusalia ndani ya Yanga kwa sababu ameonyesha kitu ndani ya Yanga licha ya kutopata nafasi ya kucheza kutokana na mambo mbalimbali ambayo yamekuwa yakimzunguka David Molinga Falcao. Ukitizama ndiye top scorer wa Yanga kwenye michuano yote na ndiyo mchezaji ambaye amefikisha angalau magoli 10 na katika kikosi cha Dar es Salaam Young Africans. Kwa hiyo ni ngumu sana kumwacha top scorer wako ili hali bado haujapata mtu mwingine ambao una uhakika atakuja kudeliver kile ambacho wengi wanakitarajia ndani ya Yanga. Kwa hiyo ukitizama kwenye safu ya ushambuliaji Yanga wameachana na Tariq Seif Kiakala, wameachana na Yikpe Gislain na Mieng, wameachana pia na David Molinga Falcao. Mtu pekee ambaye amebakia ni Ditram Nchimbi Duma ambaye naye hajaweza kuonesha kiwango kizuri, japo kwenye dakika 90 ameonekana kucheza vizuri, lakini kazi ya mshambuliaji ni kuweka mpira kwenye kamba na sio kazi ya mshambuliaji kuonekana anacheza vizuri tu, lakini bila kusaidia mabao ama kuweza kutengeneza mabao ya moja kwa moja. Kwa hiyo Ditram ndio forward pekee ambaye amebaki kwa kutizama kwenye kikosi cha Yanga ambao wamesajiliwa hivi karibuni, lakini naye pengine ataletewa nyota wengine ambao watakuja kuongeza nafasi, kuongeza ule uchachu katika safu ya ushambuliaji kama kina Waziri Junior na wengine ambao wanatajwa kusajiliwa katika klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans. Kwa hiyo taarifa ndo hizi na nimeamua nikusogezee muda na wakati kama huu. Kwanza ilikuwa ni comment ya Haji Sunday Manara kuhusiana na suala hili la Yanga kuweza kuwabwaga wachezaji wake 14, lakini pia nikakuletea kauli ya mwenyekiti wa kamati ya ufundi ya klabu ya Yanga Dominicus Albinus, naye akiweza kuzungumza kuhusiana na haya ambayo yanaendelea ndani ya kikosi cha Yanga. Lakini mwisho wa yote nikakusogezea baadhi ya maoni ya wadau pamoja na comments kuhusiana Na nyota hawa 14 kubwagwa? Nipe na wewe maoni yako sasa. Na mimi napenda kusikia lolote kutoka kwako. Unahisi ni sahihi kwa Yanga kuendelea kusajili bila kuwa na kocha? Lakini pia nipe maoni kuhusiana na nyota hawa 14. Morrison anasalia ndani ya kikosi, lakini kuna nyota wengine 14 wanamwagwa. Unahisi ni sahihi nyota hawa kuweza kumwagwa ama nani unahisi angesalia ndani ya Yanga?
Hapo nafikia mwisho kwa leo. Tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube kwa jina moja tu la Azarsports. Asante sana.